Wamekuja kusema shukrani, itakuwa vizuri. Thank you. Mungu alisimama nao wakati mgumu. Hapa ndio mzee alikuwa anashiriki kabla alale chini, licha ya kutokea mambo mengi, pia wameona ni vyema kuja kutuambia asante. Nitapeana kwa wote wasalimie tu, alafu nitaruhusu Ibrahim ambaye ni mkubwa wao aseme shukrani kwa niaba ya wote. Wengine wasalimie tu, muda umeenda. Microphone zianze kazi.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa namrudishia Mungu shukurani na nasema ni asante kwenye mlitutendea jana. Kwa majina anaitwa Dorcas Atieno, mimi ndio mke wa Jairus Otanga.
Amen. Thank you. Thank you guys.
Praise Lord. Praise Lord once more.
Amen.
I thank the Almighty for the love and care He has brought unto us. Yeye nataka kukuambia ni asanteni kwa yote. Kwa majina ni Selam Gasia.
Amen. Thank you, Silas.
Habari zenyu. Mimi naitwa Silas. Na mimi nawarudishia shukrani.
Thank you, Silas. Nakuombea pia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa niaba yangu narudishia shukrani kwa kuja kutufunga kamba huko nyumbani. Kwa majina naitwa Pamela Dipora.
Thank you, Pamela.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Na pia mimi nashukuru kwa yale yote ambayo yote mlitutendea. Mimi kwa majina naitwa Deborah Mgoli, mtoto wa Tito.
Thank you, Tito.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi narudisha shukurani kwa Mungu kuwa nasi. Mimi kwa majina naitwa Mishai.
Eh?
Mishai.
Thank you, brother. Tumshangilie baba. Alifanya kazi nyingi sana, nilikuwa hapo nikimwona akifanya kazi nyingi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namrudishia Mungu shukurani ambayo amenitoa. Mimi nawashukuru nyi wote ambao mliokuja kwa matanga yangu. Mimi naitwa Sakina Mronchi, mjukuu wa Tito.
Thank you, daughter.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Brenda Mbaiza, mke wa Mike.
Thank you, Mike. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hakika nilitamani sana niingie Jesus Healing Center.
Yeah.
Hakika nimejikuta ndani, nimefurahia.
Yeah. Yeah.
Napata neno watu wa furaha, mnamtukuza Bwana kwa kila kitu yenye mko na. Unajua neno linasema niimbieni kwa vinubi, kwa kengele, kwa firimbi, yaani kila kitu yenye iko karibu, hata kama ni mtungi, rokota, chukua rungu, piga piga, muimbie. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi ni mjukuu katika hiyo boma, na babangu mzazi ni marehemu Sila, kama mnamkumbuka.
Mm. Mm.
Mimi ni kijana yake first born.
Mm.
Tulikuja kulia kukaa wetu.
Mm.
Hakika kukaa ndiye alikuwa ameanza sasa kutukaribisha kwa boma, juu ni muda tangu tutoke.
Yeah.
Tumekuja tukamuona tu mara moja, ya pili tumekuja kumzika.
Pole.
Tumehuzunika sana, lakini tunawashukuru kwa kutufunga kamba, kwa kututia moyo, pia kwa maombi.
Mm. Amen.
Asanteni.
Thank you. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Narudishieni shukurani. Mungu awabariki venye mlitushikilia. Majina yangu naitwa Helena Pisa. Mimi ni mjukuu wa Tito.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina ni Jairus Otanga, ndugu yangu mkubwa akiwa kando yangu Mike. Mke wangu ni huyo ambaye amebeba mtoto anaitwa Dorcas Atieno. Mimi ni mjukuu wa Tito. Nawarudishia shukrani zaidi kwa kuweza kuja kutufunga mkanda na kutusindikisha pia kwa uzuri. Asanteni.
God bless you.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ni mlinzi wangu mwema, ametuongoza tangu mzaa wake mpaka saa hii, tunaona mkono wake. Naendelea kumshukuru kwa maisha yetu na maombi yenyu hapa Jordan. Na washukuru wote, mmefanya sisi boma yetu ikaonekana.
Ni boma. Nawashukuru wote waliokuza kwa kazi ya mzee, Mungu awabariki na maboma zenu zikainuka. Na sisi muendelee kutuombea ili hiyo boma ikainuka. Tuko pamoja nanyi hata tukiwa mbali, huwa nawasiliana na Apostle. Nashukuru Mungu awalinde. Kwa majina ni Helen Opisa. Hao waliitwa majina yetu, msishangae.
Amen. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwangu narudisha shukurani kukuja kunisaidia kwa sababu mimi ndio nilikuwa nashiriki hapa na baba. Nilifurahi kabisa hata wakati vita zilikuwa, naambia semeji zangu, aki tusimame imara, tusikuje tuaibishe kanisa ya Jordan. Kwa sababu hao ndio walikuwa wanajua vile Fada alikuwa anakaa, vile Fada alikuwa anagonjeka. Nikiangalia historia yake yote ilikuwa kwa kanisa hii. Alafu na wakati nasikia vita zikiwa, bwanangu akiwa amechallenjiwa na ndugu yake, nilikuwa najaribu kuongea, napata hata naongea ni kama sijulikani hapo, mimi si kitu. Narudi chini nasema, ai Mungu, saidia matanga ya baba isiharibike.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu, hata kama jana vita ziliinuka, Pastor alisimama nasi kwa maombi. Hata nakumbuka wakati pastor alikuwa, apostle alikuwa anakuja anasema, ukue Mungu akusaidie. Linda baba vizuri, Mungu ako na wewe. Hiyo maombi ambayo mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnanitia nguvu, ndiposa nikakaa na baba vizuri mpaka dakika ya mwisho. Hata kama mlisikia mambo machungu, hata kama mlisikia matusi, hata kama mlikasirika, naomba msituache. Tunahitaji tu maombi kwa hiyo boma. Ndiposa hata mnakuja mnaomba, mnaomba, inafika dakika mwisho shetani anainuka tena. Nashangaa jana tumeombewa vizuri, tukimaliza matanga ya baba vizuri, imefika wakati jioni shetani ameinuka tena. Kanisa, tafadhali mtuweke kwa maombi na muweke hiyo boma kwa maombi. Mungu awasaidie ni hao tu.
Thank you, daughter. Tumshangilie, tumshangilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eva Bilakini.
Evelyn. Tumshangilie Evelyn. Thank you.
Ni jirani yangu Kisumu.
Amen. Oh, Kisumu. I will visit you people. Ilifaa nije kuwaona, I'll come over. Tupe Abigail.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niheshimu madhabahu, ikiwemo mchungaji wetu na washiriki wote na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nimefurahia kuingia mahali hapa. Nimesema tu asante sana Wana Jordan. Nimetambua uwepo wenu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona nyinyi si wachache jana. Hata tungeingia kwa Land Cruiser tungejazwa, tuende trip ya kwanza, turudiwe ya pili, tuende ya tatu.
Tena turudia. Na tungetoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wakati nilisikia ndugu yangu amekataza kanisa ya mzee kuingia kwa ile boma, sikuwa na wasiwasi juu ndugu yangu alikuwa ameniambia, Abigail, tulia, usiwe na haraka kufika nyumbani. Sasa mimi nilitulia tu. Hao wakaanza kupiga simu, ukuji? Naambia nitakuja tu. Kwa ugonjwa ya fadhe akianza kugonjeka nilipata habari. Na mimi nilikuwa na evangelist kule ninaishi wiki mbili tukiwa na evangelist. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulimaliza maombi Jumapili, evangelist wanaenda, napokea simu baba amezidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi nikaipigia ma evangelist wenye alikuwa, nikawaambia nilitarajia Mungu anipee anitendee miujiza sababu nilikuwa natoa, lakini miujiza yenye Mungu ananipea ni ugonjwa. Watumishi waliniambia usitarajie mazuri yote kutoka kwa Mungu.
Usiende, tunaombea kwa kubembeleza mtoto abembeleze.
Kuna yale mazuri na kuna yale mabaya. Kwa hivyo jitie nguvu, Mungu ako pamoja na wewe. Lolote ambayo itafanyika kubaliana nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilijitia nguvu na nikakaa. Ndugu yangu akaniambia, Abigail, dakika yote nitakupigia simu, wewe kaa tu tulie. Enyewe alipiga simu akaniambia kwa saa hii kimeumana, baba ameondoka. Nikamwambia wewe fuatilia mipango za nyumbani. Juu nilikuwa nimepoteza namba zao wote. Yeye pekee yake ndio alikuwa na namba yake. Utanieleza. Akaniambia Abigail, kitu kenye kiko kule nyumbani, ndugu yetu amekuwa pepo. Wachungaji wa mzee wakitaka kukuja kwa boma, amesimama kidete anasema haitambui hilo kanisa. Kanisa lingine ndio anafanya nini? Anatambua. Kwa ukweli wa Mungu, kama nimesimama kwa hii madhabahu ya Jordan, Baba amekuwa mdivine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mama akikufa alizikwa na divine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukizaliwa tulijua kanisa moja ilikuwa divine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuenda kule Kisumu na madada zetu, sababu mama alikuwa ametoka ameenda, maisha imetulemea, tukaenda kujitafutia riziki zetu. Baba akatoweka, sisi kila mtu akaenda njia yake kujitafutia. Baba alienda akapotelea nje, hakuingia kanisa lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikaa naye Mungu akataka kutujaribu kwa njia nyingine. Aliniletea matanga ya mtoto wa dadangu, hiyo ni 208. Nilipokuja na hiyo mwili nyumbani hapa, wale walikuwa waliona baba hakuwa na kanisa lolote, mama mtoto hakuwa anaingia kanisa lolote, huyu dadangu hakuwa anaingia kanisa lolote. Sasa ikawa ni mimi ndio naingia kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi nirudi na ile gari kwenda kutafuta pasta wangu. Nikamwambia pasta, nimeishiwa kila kitu yenye naweza ongea sina. Nimefikisha mwili nyumbani, sina baba pale, sina mama pale, unanijua vizuri. Na ni wewe ndio baba yangu ambao umenishika mkono. Usiniache nikaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji aliniuliza maneno mawili, akaniambia, Abigail, unajua mimi nimevalishwa kola? Nikamwambia eh. Unajua mimi niko na certificate ya PhD? Nikamwambia eh. Na kwa nini unataka niache kazi yangu? Nikasema Mungu atufunike tu kwa damu yake tusionekane, lakini nitolee aibu. Hakika pastor alinisikia, tukachukua nisani mbili, wakakuja walizika ule mtoto. Na huyo pastor akaambia baba, kuanzia leo usijaribu kubeba hiyo mguu yako utoe hapa uende kule town. Umri yenye uko nayo, kaa hapa ujenge boma, una watoto wengi, uzao wako nimeona ni kubwa. Wakuletee sukari yenye unatafuta kule nje, wakuletee hapa. Na kama ni kukufa ukufie kwa hii boma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika baba hakutoka, kumbe alisikia, akili ilianza kurudi sasa. Alisikia na akakaa. Wakati alikaa akamaliza kama miezi miwili, akanifuata town. Akaniambia, Abigail, nilitaka nishukuru mchungaji wako juu alinijenga mahali. Nimeona nikae kwa boma, sina nyumba, mnajua vile naishi. Nataka mnijengie mabati, miti vile nitajenga nyumba nikae nyumbani. Na wakati huo nilikuwa na grudge sana na baba, hata angeongea kitu mimi singelifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu alitutesa, alituacha kwa mateso. Sasa anataka nyumba kutoka kwa kina nani? Mimi nikasema wewe shinda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pastor akasema Abigail, toka kwa hiyo maneno. Nikasema siwezi toka juu. Kusamea ndio nasamea, lakini kusahau pastor.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hausahau rahisi. Kwa hivyo nilimwacha tu hivyo. Alianza kunitafuta tangu tuachane na yeye, nikaenda kumaliza miaka 10. Sikuwahi ongea na yeye, sikuwahi kuja nyumbani, mimi nikakaa tu. Mwaka jana mwezi wa 8 alinitafuta akanipata, akaniambia, Abigail, nasikia ulizaa watoto, una mume, jaribu kuja nyumbani. Yeye nilikuja last year mwezi wa 8. Kapata baba alijenga, ana mke wake pale, ana furaha mpaka nikafurahia. Akawa ananieleza story ya Apostle. Akaniambia tafadhali kuja ukutane na mchungaji wa. Nikamwambia baba, leo ukaenda kwa unabii wa kutabiri maneno yako. Akaniambia watu hubadilika. Apostle ni mtu mzuri sana. Hata wakati wewe utakutana naye utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Juu baba alijua mimi ni mtu wa maombi. Mungu alinipa kipawa kidogo tu. Ukinidanganya mimi nitajua. Na ukianza utaka njia zako zikienda hivyo unaona mimi nimetoa mguu kwako nimesonga kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba alijua njia zangu naye hazikuwa zinatoshana, labda Mungu alijaribu nisipatane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo apostle wakati aliingia kwa boma, tulikuwa tumeingia, alikuwa hiyo siku tulikuja na brother yangu, mimi nilikuja saa 8, yeye akuja saa 11. Tukawa kwa boma. Wakati brother yetu mwenye aleta kisirani alikuja akatupata, alianza vituko akajua hapa kimewaka. Hapa ni moto iko na sasa sikizana nao. Kwa hivyo apostle.